Simulizi hii inaanzia katika jiji la Tanga. Kulikuwa kuna hali ya umanyunyu umanyunyu ulifanya siku hii kuwa ya kupoza sana, kiasi cha kutokueleweka kama ilikuwa ni Jumatatu iliyozoeleka ama la. Hali hiyo ya umanyunyu, pamoja na kwamba ilianza kukusanya kiubaridi fulani, lakini haikuwa sababu ya kuwafanya watoto wadogo wa mitaa mbalimbali waliokutana mahali hapo kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu kuacha hiyo shughuli yao. Walizidi kufurahia, huku kwa furaha hiyo isiyokuwa na kifani wakawa wanazidi kupiga mbinja kabisa, huku wengine wakiomba hata mvua hiyo iongeze kasi kidogo. Watu wa rika mbalimbali nao hawakuacha kutazama mpira huo uliokuwa ukichezwa kwa ushindani mkubwa kabisa, huku kila timu ya vijana hao wadogo ikionyesha hari ya kutaka kuwa mshindi dhidi ya mwingine. Kama unavyojua, michezo mitaani hasa kwa watoto wadogo kama hao mara nyingi huwa haina uangalizi maalum, hivyo kufikia hatua ya kila mtu kucheza vile anavyotaka na kuvaa vile apendavyo. Ndivyo ilivyokuwa hata kwenye mchezo huo. Hapakuwa na sare maalum za kuzitofautisha timu moja na timu nyingine, bali kilichofanyika ni timu moja kuchukua jukumu la kuvua nguo za juu na kubakiwa na bukta peke yake, na nyingine haikufanya hivyo, lakini ilikuwa imevaa nguo za aina mbalimbali ambazo hazikuwa sare. Mchezo huo haukuwa na muamuzi wa aina yeyote yule. Basi bana, pamoja na yote hayo, lakini watu walivutika na mchezo huo na kufanya baadhi ya wapita njia kusimama na kutazama kwa hisia za kweli kabisa, huku akionyesha furaha yao dhidi ya mchezo huo. Miongoni mwa vijana wale wadogo waliokuwa wanacheza pale, kuna kijana mmoja, tena huyu akiwa ni kutoka katika timu iliyovua mashati. Alikuwa hayuko sawa kimchezo. Muda wote alikuwa ni mtu wa kuangalia saa yake mkononi, lakini ilihitaji mtu amuelewe na amfuatilie sana kuweza kung'amua jambo hilo. Ilikuwa yapata majira ya saa 11 na dakika 40 kwa mujibu wa saa yake yule kijana. Hapo akapoteza kabisa nguvu ya kucheza mpira, kwani hata ule umakini wa kimchezo ulianza kumpungua. Akawa ni mtu wa kuangalia nje ya uwanja kila wakati. Watazamaji hawakusita kumpigia kelele za kumtaka umakini, hasa mpira unapompita kizembe. Wakati akiwa katika hali hiyo, mara akaanza kutoka nje ya uwanja bila hata taarifa yoyote ile. Si hakuna refa, unajiamulia tu. Akaenda hadi nje kabisa ya uwanja ule mahali alipoweka nguo zake. Hapa akamkuta binti mdogo mwenye umri sawa na wa kwake. Yule kijana akachukua fulana yake aliyokuwa ameivua kwa ajili ya sheria zile za mchezo walizokuwa wamejipangia wenyewe. Kisha yule kijana akachukua begi dogo ambalo lilikuwa likiangaliwa na yule binti muda wote. Ndo amefika muda huu. Tangulia mdogo wangu, nitakukuta njiani. Hayo yalikuwa ni maneno ya yule kijana akimwambia yule binti, kisha akasimama na kulitupia lile begi mgongoni kulielekea gari moja dogo jeusi lililokuwa limesimama umbali wa miguu 25 ya mtu mzima kutokea pale walipo wao. Yule binti naye akasimama, kisha akasema, waambie wasikupe famba kama ule wa awali, wakuletea zengo tena. Usijali mdogo wangu, alijibu yule kijana, kisha akapiga hatua ndogo ndogo kama hataki vile kuelekea lile gari, huku yule binti akichukua uelekeo mwingine kama alivyokuwa ameelekezwa na kaka yake. Hatua za yule kijana zilikuwa si za haraka wala hakuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile, huku macho ya watu wachache wasiopitwa na jambo yakimtazama yeye yule kijana. Akiwa anakaribia lile gari, mlango mmoja wa lile gari ukafunguliwa, kisha mtu aliyefungua mlango huo alikuwa hajaonekana. Yule dogo alizidi kupiga hatua hadi akalifikia lile gari, kisha akadandia na kuingia ndani ya lile gari na mlango ule ukafungwa. Hazikupita dakika 6 ama 7 hivi, mlango wa gari lile ukafunguliwa, Kisha yule kijana akashuka garini humo na kuondoka mwendo ule ule akiwa na begi jingine kabisa tofauti na lile alilokuwa ameingia nalo kwenye lile gari. Lile gari liliondoka kwa mwendo mkali mno, huku yule kijana akichukua uelekeo wa njia aliyokuwa yule binti wa awali. Baada ya mwendo mrefu kidogo, wale vijana wawili, yule wa kike na wa kiume, walikuja kutokea kwenye banda moja hivi, banda la kawaida sana ambalo lilionyesha kuwa ni la siku nyingi kidogo. Hapo ilikuwa ni mitaa ya barabara ya 14 15. Mlango wa bati wenye kelele kiasi ukafunguliwa, kisha vijana hao wakaingia kwa kujiamini sana. Kwa ndani lilikuwa ni eneo chafu kiasi kutokana na mpangilio wa vitu jinsi vilivyokuwa vimepangwa. Lakini kilikuwa ni chumba kimoja kikubwa tu ambacho kingeweza kumeza sahani nyingi sana za thamani. Paa lake bovu la zege lilionekana kuwa na nyufa baadhi ya maeneo, na rangi yake ilionekana kupapatuka kutokana na siku nyingi, lakini pia hapakuwa na kitanda zaidi ya vipande viwili vigumu vya mazuria ambayo ndiyo yaliyotandikwa kama kitanda. Yule kijana alitupa lile begi kwenye zuria moja, zuria lililokuwa limetandikwa kwa shuka safi kabisa, kisha akakaa pembeni yake, huku yule binti akielekea kwenye kabati dogo akifungua na kutoa kipande cha mkate sambamba na sharubati ya embe, kisha akakaa pembeni ya yule kijana. Kijana yule alitia mkono wake mfukoni na kutoa kitita cha shilingi za Kitanzania na kukiweka juu ya lile zuria walilokuwa wamekalia na kuanza kuzipiga-piga chini, huku tabasamu mwanana likiwa usoni mwake. Sidhani kama kuna sababu itakayotufanya sisi kuendelea kuishi hapa tena, alisema yule kijana huku akimtazama yule binti mwenye sura nzuri ya kitoto iliyonakshiwa na rangi safi kabisa ya chokoleti, mashavu yake makubwa kiasi yaliyofichwa na vishimo vya urembo, hasa awekapo tabasamu ama kucheka kabisa. Macho ya yule binti yaliyobeba mboni nyeusi za kuvutia yalimtazama yule kijana, huku mdomo wake uliobeba lipsi nzuri ambazo muda wote ungependa kutazame zikaachia kutafuna kile kipande cha mkate, kisha akasema, fikiri kwa kina Idi kabla hujatenda. Unamaanisha nini? Ina maana pesa nyingi tulizonazo hizi na zile tunazoendelea kuzifukia, bado unataka kuniambia kwamba tunang'ang'ania tu kuwepo hapa? Aliongea Idi akiwa ameacha kuzipigapiga zile pesa kwenye lile zuria. Kama tunazo pesa nyingi, kwa nini hatuweki benki na kwa nini tunazifukia? Alihoji bidada ambaye alifahamika kwa jina la Happy. Happy, naogopa yasijakatokea yale yaliyotokea Arusha Happy, na tukajikuta tukipoteza kila kitu. Basi unapaswa kujua pia, haya ndiyo maisha tunayopaswa kuishi mimi na wewe. Tunapaswa kulindana Idi. Hakuna mtu ambaye kwa umri huu ataamini kwamba naweza kupanga chumba na kujikidhi haja za kimaradhi na kila kitu. Ni lazima uchunguze dhidi yangu utaanza. Nimewezaje kufanikiwa katika hili? Kuna nini au kuna kipi nafanya na kinaniingizia kipato kikubwa cha pesa? Matokeo yake wakinifanyia uchunguzi watagundua biashara yetu. Huoni ya kwamba bado sasa mimi na wewe kupanga kama ambavyo bado mimi na wewe kuhifadhi pesa zetu benki? Aliongea Happy kwa mapana zaidi. Idi alimwangalia huyo binti kisha akageuza macho yake pembeni na kuzichukua zile pesa wakazihesabu, kisha wakazipeleka chimbo kama ada na kubakisha kiasi ambacho kitawafaa kwa matumizi yao kwa muda ambao wanatakiwa kusambaza mzigo mwingine. Kuna kilo 6 kwenye begi, na huu ni utofauti na ule. Huu wa leo ni testa zaidi na utatuingizia mkwanja mrefu kwetu. Kama ada yetu, nitakupa kilo 2 utapeleka kwa pusha wetu, nami nitasambaza hizo kilo 4. Kisha tutakutana hapa saa 6 usiku, alisema Idi akiwa makini sana kumwelezea Happy. Wameanza kutuamini kiasi cha kukuachia mzigo mkubwa kiasi hicho? Aliuliza Happy.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu kuweza kugundua wateja wa pipi ni wapi walipo. Pia ugeni na umri pia vile vile. Umri tulionao ni mgumu sana mtu kuweza kulijua hilo. Sasa wamejua kwamba sisi ni watu wa mabize sana kwenye haya mambo. Alijitahidi Idi kuzungumza, kisha akafungua lile begi na kutoa kiasi fulani ambacho alijua ya kwamba hicho ni kiasi gani. Kisha akatia kwenye mfuko mweusi wa nailoni, akautia kwenye rasket kumkabidhi Happy, kisha akampa na kiasi cha shilingi 50,000 kama pocket money, na wakatoka ndani ya lile jengo na kupotelea mitaani. Umri wa vijana hao kwa ujumla wao ulikuwa hauzidi miaka 16. Idi alikuwa na umri wa miaka 15 huku Happy akibeba umri wa miaka 14. Walitofautiana mwaka mmoja tu. Shughuli zao zilikuwa ni za hatari kweli kweli. Walikuwa ni wasambazaji wa madawa ya kulevya. Walianza wangali wadogo sana huko jijini Arusha. Hii ni baada ya kujikuta wako mitaani baada ya kituo kimoja cha kulelea watoto yatima kushindwa kuwatunza watoto hao kwa chakula, elimu, mavazi. Hivyo wakaamua kutoroka kituoni hapo. Watoto wengi wakiangukia mitaani kwenye shida na raha na karaha. Wengi waliingia kwenye uchokora kutokana na kushindwa kujua nini wafanye, na wengine waliingia kwenye makundi ya kinyang'anyi kwa kutumia silaha. Lakini Happy na Idi wao waliingia kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Waliingiaje na kwa nini walijikuta wapo kwenye mikono ya kituo cha kulelea watoto yatima kisha mtaani baada ya kituo hicho kuelemewa na mzigo huo? Hayo na mengine mengi ni kwenye moto huu unaoitwa Kosa. Ilikuwa yapata majira ya saa 4 za usiku. Bado mishemishe za raia zilikuwa zikiendelea kama kawaida, huku baadhi ya watu wakianza kuingia kazini. Happy kwa majira hayo alikuwa kwenye mtaa mmoja hivi tulivu sana, maeneo ya barabara 16 jijini Tanga. Alikuwa nje ya jengo moja kubwa sana na lenye thamani ya kueleweka. Alilisogelea jengo lile jeusi, jengo hilo, kisha akabonyeza kitufe fulani hivi akatulia kwanza. Baada ya muda mfupi, kijana wa Kiarabu alifika mlangoni hapo na kufungua, kisha akachungulia nje kwa kila pande na kumruhusu Happy aingie ndani humo. Happy alitazama naye kila pande kisha akazama ndani ya hilo jengo. Safari yao ya kuingia mule ndani iliishia kwenye sebule kubwa ambayo ilikuwa na vijana wa Kiarabu walionekana kuwa na vijisenti vya kuwapa jeuri. Mbele ya kila kijana kulikuwa kuna chupa kubwa ya pombe kali. Hey, we mtoto mzuri. Ah, mtoto mzuri jamani. Cheki sura yake ilivyokuwa tamu, anapendeza mno. Alikuwa ni kijana mmoja hivi ana asili ya Kiarabu ambaye alikuwa amenyoa nywele zake kwa mtindo wa panki. Maneno yake yalikwenda sambamba na kitendo ambacho ni cha kishenzi sana kufanywa mwanamke pasipo ridhaa yake. Alikuwa anapeleka mkono wake kwenye chuchu ndogo za Happy iliyokuwa inaanza kutunga na kuleta mwasho wa hisia kwa wanaume walevi na unga na pombe kama hao. Kitendo chake kile hakikuweza kufua dafu hata kidogo kwa Happy, kwani mkono imara na makini wa binti huyo uliweza kuusukumia pembeni ule mkono wa yule kijana. Kisha akamtazama kwa macho makali yasiyotaka mzaha. Isaac, nini unataka kufanya? Alifoka yule kijana ambaye ndiye aliyekwenda kumfungulia mlango Happy, kisha akamgeukia binti huyo pasipo kusikiliza maneno ya kijana aliyetaka kuleta ujinga. Najua utakuwa umeleta kilo moja tena, alafu ni ule ule famba, si ndio? Aliongea huyo kijana mkaribishi wa Happy ambaye ndiye aliyeonekana mmiliki wa jengo hilo. Hapana, leo ni tofauti kidogo. Sikuleta kilo moja wala famba. Leo ni testa, alielezea Happy. Nitaamini vipi? Alihoji yule kijana. Happy akatoa rasketi mgongoni na kuishusha mezani, akatoa na pakti moja na kuweka mezani. Kisha akamtazama yule bwana usoni. Sasa unaelekea kule ambapo nataka mimi. Leo umeleta kitu cha mbele kabisa, kitu ambacho wanakula kina Lil Wayne na masuperstar wengine. Biashara pipi peleka mtaani, sio kwa mtu mwenye pesa kama mimi.
Alijitapa yule mshikaji, lakini Happy hakuwa akionyesha tabasamu hata kidogo. Muda wote alikuwa amekunja sura kupita maelezo. Alitangaza ya kwamba hapo yupo kibiashara na si vinginevyo. Weka mzigo mezani na unaweza kwenda, alisema yule kijana, kisha akakenua tabasamu kwa kejeli usoni mwake. Kwanza kwako kufanya hii biashara, pia sikuanza leo kukuletea mzigo kama huu. Japo leo umekuwa ni ule wa gharama zaidi, lakini sidhani kama mabadiliko ya mzigo wa leo ndio utabadilisha taratibu nzima ya mpango wa kazi zetu, alisema Happy, kisha akawatazama wale vijana wote waliopo pale ambao walikuwa wakimtazama kwa kumtamani, huku wengine wakimtabasamulia kwa tabasamu zao za maudhi. Nini kimebaki kwangu? Nahitaji pesa. Pesa zipi? Alihoji yule kijana huku akitoboa pakti moja na kuchota unga kiasi kwa kutumia kucha yake ndogo ya kidole cha mwisho na kuvuta kuweka puani. Akatoa sauti kali sana za kuridhishwa na kile kilichoingia mwilini mwake. Hiki kitu chenyewe. Okay. Kama usingetoboa hiyo pakti moja, ningechukua mzigo wangu na kuondoka nao. Lakini kwa kuwa umetoboa, basi inamaanisha kwamba hapa nitaondoka na pesa. Walicheka vicheko vikubwa sana vilirindima mule ndani. Kijana mmoja akanyanyuka na kumfuata Happy, alikuwa ametulia kimya kana kwamba kijana huyo hamuoni. Kijana yule akashika chuchu zile changa za Happy kwa mara nyingine na kuziminya kiasi cha kumfanya Happy apate maumivu. Kijana yule akaona kama ule ulikuwa ni ushindi ama mchezo kwake kuendelea kufanya yale, huku wenzake wakicheka kwa kufurahishwa na kile kilichokuwa kikiendelea mahala pale. Happy akashusha mkono kiunoni mwa yule jamaa kwa siri kubwa sana, akahisi kama kuna bastola ipo kiunoni. Yule jamaa akawa anazidi kufanya ule mchezo wa kijinga ambao ulikuwa ukimfanya Happy akajihisi vibaya sana kutokana na kitu kigeni sana kwake kufanyiwa. Ndipo Happy akawa anapapasa kwa kushuka chini hadi pale ilipo sehemu ambayo Happy mwenyewe alikuwa akiitunza bila kujua anamtunzia nani. Sehemu ambayo hata Idi ambaye anaishi naye chumba kimoja hajawahi kuona hata paja lake, na anajua jinsi ambavyo anajiheshimu. Leo huyo boya anataka kushika kabisa na kono lake gumu bila kujali anapotaka kupashika ni laini kama sufu za kondoo Australia. Sasa yule jamaa akawa anapapasa kwa kushuka chini hadi pale ilipo sehemu ambayo Happy mwenyewe alikuwa akiitunza bila kujua anamtunzia nani. Sehemu ambayo hata Idi ambaye anaishi naye chumba kimoja hajawahi kuona hata paja la Happy, na anajua jinsi ambavyo anajiheshimu. Leo huyu boya anataka kushika kabisa na kono lake gumu bila kujali anapotaka kupashika ni laini kama sufu za kondoo za Australia. Wakati yule bwana akiwa amenogewa bwana, huku sehemu zake za siri zikiwa zimenyanyuka na kusimama kwa hasira bila haya mbele ya kijitoto hicho. Kitendo bila kuchelewa, Happy aliruka akaikanyaga meza na kujikunjua kavu ya nyuma, akaja kutokea nyuma ya kijana yule, kisha akapiga pigo moja hivi la nguvu kwenye kidakatonge cha kijana yule. Kisha yule kijana akashuka chini bwana taratibu kwa kukosa hewa, lakini bastola yake ikiwa mkononi mwa Happy, tena ikiwa imeelekea wale vijana. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kupata kutokea kwenye macho ya vijana wale. Mambo kama yale yalikuwa yakitazamwa kwenye movie mbalimbali, sasa inatokea machoni mwao. Naweza nikampoteza mwingine miongoni mwenu kama mtanifanyia ubepari. Pesa ni kitu kinachohitajika hapa na si kitu kingine. Msithubutu kufanya kosa jingine. Aliongea Happy maneno hayo huku akizungusha ile silaha kwa kila mmoja aliyopo pale. Yule kijana mkaribishi alikuwa akitetemeka huku akiingiza mkono upande wa chini ya ile meza. Risasi moja ikamkosa na kuchimba ukuta. Hiyo ilimaanisha kwamba asilete kujua sana. Yule kijana alikuwa hana nguvu kabisa, alijikuta akisogelea begi la hela na kumsukumia binti yule Happy ambaye alilivuta lile begi na kulitia kwa pani. Akawa anarudi nyuma nyuma na kutoweka eneo lile. Ni ujinga gani huu sasa unatokea?
Ina maana wote nyinyi mmeshindwa kumdhibiti yule binti? Mmeshindwa kumdhibiti yule mtoto? Alikoroma yule kijana mkaribishi aliyekuwa amemkaribisha Happy. Abdul Salmin, aliita kijana mmoja mwenye ndevu nyingi, kisha akasema huku akiwa na tabasamu usoni mwake, nani wa kulaumiwa kama si wewe? Umeshindwa kutumia silaha yako na ukampa bure bure tu pesa atembee nazo. Yule kijana mkaribishi wa Happy aliyefahamika kama Abdul Salmin alikunja sura yake kwa ghadhabu kubwa sana. Yalikuwa ni matusi kwake, alafu yeye kama kiongozi ni dhambi kuwa kutusiwa na kibaraka. Akachomoa bastora kutoka kwenye mtoto wa meza, lakini kabla hajafanya chochote, Jackie alinyosha mkono kwa bosi wake ishara kumtaka awe mtulivu, kisha akatulia. Abdul Salmin akabaki akiwa ameganda kimya kabisa. Yule kijana mwenye midevu kuona vile akajua ya kwamba Isaac yuko upande wake, hivyo kalitoa lile tabasamu na kuangusha kicheko kikali mno. Kicheko kile kikawa kinazidi kukichoma kifua cha Abdul Salim kwa hasira sana, lakini kile kicheko cha yule kijana mwenye madevu hakikufika popote. Badala yake mkoromo wa ghafla ukaibuka, huku damu zikiruka juu kwa nguvu sana. Kisu chenye makali cha Isaac kilikita kwenye kola yule kijana na kubaki akiwa amekodoa macho. Abdul, kwa nini hukuniambia kama kwenye hili kundi kuna mashoga? Aliuliza Isaac, kisha akatulia kidogo na kuendelea. Hatukushindwa kumdhibiti yule malaya mtoto, bali kuna kitu nimekiona kutoka kwa yule mtoto na ni cha thamani kubwa sana, kitakachotuingizia pesa nyingi sana sisi. Isaac, unajua pesa niliyompa yule binti ni ya thamani, ni ya thamani ya mizigo minne kama huo alioleta. Unataka kuniambia hiyo dili itaturudishia pesa yote? Pesa yote ambayo imepotea? Alihoji kwa mshangao mkubwa sana Abdul Salmin. Isaac alijibu, pesa itarudi zaidi ya hiyo iliyopotea, alijibu Isaac huku akijiweka sawa kitini kabla ya Abdul hajaongea kitu. Hao watoto wako wawili na ni dhana ya hatari sana ambazo zimetengenezwa tangu akiwa na miaka 5 ili kuja kuwa wasambazaji wa madawa kulevya hatari. Ujuzi wao wa mipango yao, hata kama tungejaribu kupambana nao hapa, si wadanganyi, tungekufa wote na hata mmoja asingetoka humu akiwa hai. Hawa wamefundishwa mapigano na mzee Simon Paco, mzee fulani hivi aliyekuwa akiishi kwenye imani kali sana kidini huko jijini Arusha. Mzee huyo ana mapigano matakatifu kutoka kwa Mungu na hakuwahi kujifunza kutoka kwenye chuo chochote kile duniani. Sijui kama tunaelewana. Alitaka kuwafanya hao watoto wake hawa kuwa na maisha fulani hivi ya kiimani kama yeye, na anaamini kwamba watu wote wenye uwezo mkubwa wa kimapigano huwa wana imani kubwa sana na hofu ya Mungu. Hivyo alikuwa anawafundisha watoto wake tangu wakiwa wadogo ili waje kuwa na imani kuwa wakiwa na hofu ya Mungu, japo sina hakika sana kama aliwafunza kwa ajili ya jambo hilo, maana mzee huyo hakuwa na maisha marefu. Watoto wake wakakuzwa kwa njia tofauti kabisa ya maandalizi mengine kama haya. Hebu ngoja kwanza Isaac. Unataka kuniambia kwamba huyo mzee alijifunza ngumi kwa ajili ya kuwa na hofu ya Mungu tu na sio kwa faida nyingine? Abdul, nimesema hivi, Simon Paco hakuwahi kujifundisha ngumi wala kufundishwa, bali ile ni karama kutoka kwa Mungu, na karama hiyo ndiyo aliyotaka kuwaachia watoto wake pindi akifa, kwani alijua ya kwamba muda wote anakufa. Haikujulikana kwa nini alikuwa anajua ya kwamba atakufa. Ninavyojua ni kwamba kuna makundi hatari sana nchini Marekani yalikuwa ikiwahitaji hawa watoto. Mara baada ya kujua kwamba Paco amepata watoto na tayari walisharithi karama za kimapigano za baba yao, makundi hayo mawili yalifanya kila mbinu kuhakikisha yanawatia hawa watoto mikononi, na waliwataka kwa kazi zao hatari za uuzaji wa usambazaji wa madawa kulevya.
Alihitimisha Isaac. Abdul Salim akawa ana maswali kibao kichwani mwake kuhusiana na hadithi hiyo aliyopewa na rafiki yake huyo Isaac, kutokana na kwenye hiyo familia ya imani ya kweli ya dini hadi kuwa wasambazaji wa dawa za kulevya. Alijiuliza sana Abdul, mara nyingi hilo swali alijiuliza, lakini bado hakuwa na jibu. Isaac, inawezekana kweli watoto kutoka kwenye familia ya baba mwenye imani ya kweli alafu watoto hao wanauza dawa za kulevya? Abdul, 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 sina jibu la kukupa bosi, bali ninachokijua ni kwamba kuna dili dhidi ya hao watoto, na dili hii ni kutoka kwenye moja ya kundi hilo hatari kutokea Marekani. Lakini kuna usemi ya kwamba kundi moja kati ya hayo mawili ndilo lililowatengeneza watoto hadi kuwa hivi leo. Umeona huo mziki ulivyokuwa mzito? Hiyo dili ikoje? Na tunadakaje mkwanja rafiki yangu? Abdul, Abdul, hawa watoto wanatakiwa kufuatiliwa ili ijulikane chimbo lao, kisha tutatoa taarifa kwa jamaa wanaowahitaji. Hiyo nzuri sana. Ni rahisi sana kujua chimbo lao, kwani vijana wakazi tunao wa kufanya hivyo. Alicheka Abdul Salim kisha akajitapa. Isaac akamtazama huyo jamaa usoni kisha akamwambia, "Ebana, kuna uwezekano mkubwa wa kuwapoteza vijana wetu, kwani wanaowapa mzigo wa madawa kulevya watoto ni nani unajua?" Hapana, sijui. Basi Abdul, kaa ukijua hawa watoto wapo kwenye mafunzo ya kuijua hii biashara, na bila shaka wako na ulinzi mkubwa sana. Haijalishi Isaac, lazima pesa yangu irudi kwa mtindo huu. Mimi si kama na wahitaji wale watoto niwatumie, bali na wahitaji kwa ajili ya kuwauza kwa watu ambao wanawahitaji. Ni lazima pesa yangu irudi. Ambia watu waje kuitoa hii miili ya hawa wajinga. Hebu vijana wote njooni. Njooni juu, tupange mkakati mpya. Aliagiza Abdul Salim kisha akatoka mule ndani. Aliagiza Abdul Salim kisha akatoka mule ndani. Okay, tunaendelea. Watu watatu waliokuwa wamesimama kwa mtindo wa pembe tatu, mmoja mbele, wawili nyuma, walikuwa wakiingia ndani ya jumba fulani kwa mwendo taratibu sana, na walikuwa wakibadilishana, yani wa mbele akitoka na kukaa nyuma, wa nyuma mmoja anatoka na kuja kukaa mbele, lakini hawakuiharibu ile pembe tatu. Walivaa nguo nyeusi tupu na usoni walikuwa wamefunika sura zao kwa kifaa maalum cha kupumulia, huku migongoni mwao kukiwa kuna mitungi ya gesi ya oksijeni. Mwendo wao ulikuwa ni ule ule, na tayari walikuwa wameshavamia chumba cha watoto wawili wa kike na wa kiume. Wale wawili wakaja mbele kwa kasi kubwa sana na mmoja kubaki nyuma, lakini bado walikuwa kwenye ile pembe tatu kama kawaida. Wale wawili wakatoa kitu kama begi hivi la wazi kwa kila mmoja, kisha wakarusha kwenye kitanda cha kila mtoto mmoja. Mikanda ya yale mabegi ikaanza kazi ya kuwafunga wale watoto na kisha kujaa upepo na kuwatoa mule ndani kwa kasi kubwa sana kupitia dirisha kubwa la kioo lililokuwa wazi. Moshi mkubwa uliibuka mule ndani kutoka kwenye vifaa fulani vilivyotupwa na wale watu, huku nao wakitoka mbio sana kwa kasi kubwa kwa kusaidiwa na viatu vyao vyenye uwezo mkubwa wa kuwasaidia kukimbia. Kwenye dirisha kubwa kunaonekana mzee mmoja aliye katika mavazi ya kipapa akipambana na ule moshi kwa nguvu sana, lakini hakuweza. Alibaki kukohoa mtindo mmoja. Alipotaka kuvunja dirisha ili atoke, mlipuko mkubwa ukaibuka na kusambaratisha lile jumba lote na kubaki peupe kama hapakuwa na nyumba. Moto ule mkubwa ukawa unaofuata wale watoto ambao walikuwa angani bado wakielea, huku mabegi yale yaliyokuwa yamewabeba yakiwa yanashuka chini taratibu. Ule moto ukataka kuyavaa yale mabegi kwa kasi ya kushtukiza. Ah!
Idi alipiga kelele kubwa mno baada ya kushtuka kutoka ndotoni. Nini kaka? Nini? Happy alihoji kwa sauti ya juu ili kuendana na sauti ya Idi. Shh. Idi alimtaka Happy akae kimya, kwani nje kulikuwa kukipita gari hiyo iliyokuwa ni hatari sana kwao kama wakigundulika ya kwamba wapo eneo hilo. Nini sasa? Happy, umeingia saa ngapi kwani hapa ndani? Wewe kwani umechelewa kurudi? Idi badala ya kujibu alichoulizwa akahoji na yeye. Nina mashaka na maisha yetu kaka. Naiona hali ya Arusha inataka kutokea na huku pia. Kuna watu nahisi wanatufuatilia kwa siri sana na inawezekana wanataka kujua ni wapi tulipo. Wakati natoka kwa yule mjinga kupeleka ule mzigo, kuna watu wawili walinipita kwa kasi kubwa sana wakiwa wanatembea kwa miguu, lakini hawakutaka nizifahamu sura zao. Walikuwa wamezinamisha chini. Ikabidi nipotelee mtaani hadi nilipoona wamepotea kabisa na hakuna dalili yao, ndipo nikaja hapa. Nimefika hapa ikiwa tayari ni saa 8. Nafika hapa na wewe unaanza kupiga kelele. Epi, Abdul Salim amefanya nini unasema? Maana umemwita mshenzi hapa, nimekusikia. Kaka, walitaka kunigeuka na pia walinishikashika sana maungo yangu, lakini hawakuweza, kwani niliwahi kuwatoka na kupora hili begi la pesa. Happy alijibu, lakini alificha kitu alichowafanyia kina Abdul, na pia alificha kama ameacha madhara ya kuua. Abdul Salim, aliita kwa hasira sana Idi, kisha akanyanyuka na kumwambia Happy ya kwamba wanatakiwa kuwa makini, kwani hali inaweza kuwa ngumu kwao muda wowote ule kuanzia muda huo waliokuwa nao. Nini sababu ya kelele zako sasa? Alihoji Happy. Idi alimtazama Happy kisha akapumua kwa nguvu sana. Hii si mara ya kwanza Happy. Hii ni mara ya pili au mara ya tatu nimekuwa nikiota hii ndoto. Ni watu wanaotumia mtindo wa ajabu sana kuweza kuvamia, sijui kutembea, pyramids movement. Mmoja mbele, wawili nyuma. Ni pembe tatu ile, lakini mimi nijuavyo nikitazama ni mtindo ule wa pyramids movement. Nimeota wamefanya vitu vya ajabu sana mule ndani kwa vifaa vyao vya ajabu. Lakini pia wakawatorosha watoto waliowakuta ndani ya chumba kimoja na kuwatoa nje kwa parachute bag. Lakini ghafla kukatokea moshi mzito. Baada ya ule moshi mzito kukaibuka moto hatari sana. Happy, lakini huo moto uliondoka na maisha ya mtu mmoja ambaye alishindwa kujiokoa mule ndani. Ndio ndoto ambayo nimeota. Huyo mtu aliyekufa ni miongoni mwa hao waliovamia? Hapana Happy. Huyo aliyekufa alikuwa mule ndani na inaonekana alikuwa kwenye ibada ama maombi fulani. Alipambana sana kutaka kujiokoa lakini alishindwa. Alishiwa nguvu na ule moshi na hatimaye moto ukampoteza. Kilichonifanya nipige kelele ni ule moto kuwafuata wale watoto kule angani ambapo walikuwa wakirudishwa chini na zile parachute bag. Niliona kama ni mimi ndio naungua, alieleza Idi. Happy alibaki kimya sana, lakini ukimya wake ulikuwa na maswali kadhaa kichwani mwake, lakini kubwa ni kutokumwelewa Idi. Aliambiwa kwamba ule mtindo Pyramids Movement na nani? Alijiuliza, lakini hakutaka kuishia kujiuliza tu, bali akambandika Idi hilo swali la kwamba amejuaje huo mtindo unaitwa hivyo. Hapana, sikumbuki, ila nahisi ni kutokana na kutekwa na hii ndoto kila wakati. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba ile style inaitwa Pyramids Movement. Idi alikataa. Kuna nini hapa? Mbona kila mmoja kama kuna kitu anacho lakini hataki kuwa bayana kwa mwenzake? Hii ni balaa. Usiku uliisha kama mzahe hivi, kwani hakuna aliyekuwa anaamini kama kumekucha haraka hivyo. Wa kwanza kujinyanyua pale kwenye uchago ni Happy. Hakutoa salamu wala kumjulia hali ndugu yake. Alipanda juu ya lile jengo refu la ghorofa lililosuswa ujenzi wake na mmiliki wa jengo hilo. Happy alipanda kwenda juu kabisa kwa njia alizozijua yeye mwenyewe. Ilikuwa ni kawaida yao kupanda huko juu. Jengo lile lilikuwa na ukuta mrefu kiasi ambacho uliweza kuwafunika wawapo kule juu.
na kutokuonekana kwa urahisi. Hii ilikuwa ni jengo la ghorofa ambalo lilikuwa lina muda mrefu sana tangu kusimama ujenzi wake. Jengo hili lilizungushiwa mabati ambayo tayari yalishajaa kutu kutokana na kuwa hivyo siku nyingi, na hakukuwa na aliyetilia shaka hilo wala kulifuatilia, na ndio maana vijana hao wakajipatia hifadhi baada ya kuona hakuna mfuatiliaji wa hilo eneo. Binti yule mdogo alikuwa akijifua kwa mazoezi mazito sana kule ghorofani. Umri wake na mambo makubwa aliyokuwa akiyafanya huwezi kumdhania. Alifanya mazoezi kwa muda wa nusu saa nzima, ndipo hapo Idi alipotokea. Aha, unaonekana ni mzuri sana kwenye hiyo mitindo ya kuzunguka kama pia, aliuliza Idi akiwa amekunja mikono yake kifuani. Si hii tu kaka, niko na mitindo mingi sana kukuzidi wewe. Una uhakika mdogo wangu? Hakika niko vizuri sana, alijibu Happy, kisha akapiga hatua ndogo ndogo hadi alipo Idi, akamuuliza kama anataka wajiburudishe kidogo ili waone. Idi akasema ni vyema amfunze adabu kidogo, kwani ni muda sasa hajamfundisha adabu dada yake. Wakasogea hadi katikati ya jengo lile, kisha wakajiweka tenge kwa ajili ya kuonyeshana ubavu. Yalikuwa ni majibizano ya hatari sana. Kila mmoja alikuwa yuko vizuri kwa upande wake. Dakika 3 za kupelekana zilifika tamati, lakini hapakuwa na aliyekubali kushindwa wala kurudi nyuma. Walitulia na kutazamana. Hujabadilika bado Happy. Uko na kasi ile ile ya Arusha. Hata wewe bado unatumia uchawi wako wa kutokusoma kwa haraka. Sijajua ni mtindo gani unatumia hadi sasa. Alijibu Happy, lakini kabla hajaweka kituo cha kuhitimisha akagumia baada ya kukoswa na pigo moja baya sana la kushtukiza. Aliinama huyo binti na kuzifanya nywele zake za kitoto zilizofunga nyuma kufunguka baada ya pigo lile kuzipiga. Happy hapo hapo chini akazunguka kwa kasi kubwa sana na kumpiga mtama Idi, ambapo ulimpata barabara na kudondoka chini puu. Happy akajikunjua na kupiga sarakasi ya mbele akiwa na lengo la kutua juu ya mgongo wa Idi, kisha akanyanyuka naye mithili ya ndege hatari wa Eagle. Idi hakuwa wa hivyo, kwani alitambua hilo kuwa ndilo pigo matata na baya sana la maangamizi kwa binti huyo. Hakuwa na lengo la kumuumiza, lakini ni lazima angemwacha na maumivu kiasi. Alihama pembeni na kukunja guu lake lililopata Happy kiunoni. Wakati Happy anatua chini, upande mwingine mbali na hapo kuna maongezi yalikuwa yakiendelea. Hata kama tungelianzisha jana ili kumletea shida yule binti, tusingefanikiwa kumdhibiti. Alikuwa ni mtu mmoja mwenye asili ya taifa la Arabu, akiwa amesimama juu ya jengo refu sana, huku akiwa na darubini usoni mwake. Na sisi hatuwezi kuwakamata wale, bali kazi yetu ni kuhakikisha tunawapigia simu wale jamaa ambao namba yao nilipata mahali fulani ili tuongee nao kibiashara. Watawachukua wale watoto. Aliongea mwingine, akaishusha ile darubini ndogo sana ya kufumba jicho moja. Huyu alikuwa pembeni kidogo mwa huyu Mwarabu. Watakuwa na mpango maalum hawa wa kuwataka wa vijana. Si muda wa kuchelewa huu. Zaidi, wapigie sasa simu. Nadhani Isaac alishakupa maelezo yote. Aliongea Abdul Salim, mtu wa kuitwa Zaidi, akatoa simu mfukoni. Lakini muda huo huo kwa upande wa wale vijana ambao walikuwa bado wanaendelea, miguno ya maumivu ikimtoka Happy mara baada ya kupokea lile pigo murwa kutoka kwa kaka yake, kama mwenyewe apendavyo kumuita. Usijali mdogo wangu, kama nisingetumia akili basi ungenishinda mimi. Bado uko vyema sana mdogo wangu, na huwa sina imani ninapopambana na wewe. Aliongea Idi akiwa anampa mkono ndugu yake huyo. Walitoka hapo kushuka chini huku binti huyo akiwa anachechemea. Naam, tuelekee katika nchi ya Ufaransa. Katika jiji moja kubwa sana ndani ya nchi hiyo ya Ufaransa, nazungumzia jiji la Paris. Alionekana kijana mmoja mwenye miwani ya kupunguza makali ya mionzi ya jua akiwa amesimama kwenye baraza moja ya wastani Akiwa ameshika bomba ya chuma ambayo ndiyo iliyokuwa kingo ya baraza ile, akitazama mahali alipo magari yake ya thamani kubwa. Hakukaa sana hapo, aliingia ndani ya hilo jengo. Huko akatazama kila pande ya sebule kubwa aliyofikia. Ilikuwa ni tupu kabisa, hakukuwa na kitu chochote kile, bali ilikuwa ni ghali mno, chini ikiwa inawaka kwa madini safi ya kioo ambayo waweza kusema chini ya hiyo sakafu kuna eneo jingine la wazi. Aliendelea kuzunguka zunguka pale ndani hadi alipokuja mtu mmoja. Huyu alikuwa ni kijana wa rika kama la kwake. Boss, kuna simu imeingia na inakuhusu, tafadhali. Aliongea kijana huyo akiwa na simu kubwa ya kisasa mkononi mwake. Yule kijana mwenye kuitwa bosi akaipokea pasipo kumwangalia aliyemletea ile simu. Lakini kabla hajaipokea sikioni, kuna mtu mmoja mwingine akaingia, huyu akiwa ni mtu mzima kidogo tofauti na hao wengine. Yule kijana wa kuitwa bosi akaitoa simu hiyo na kumkabidhi huyo mtu mzima, kisha akatulia na kusikiliza. Yule bwana akaongea na simu ile kwa muda kidogo hadi pale ilipokata. Young boss, vijana wote wawili wako sehemu moja inaitwa Tanga huko nchini Tanzania, alisema yule bwana baada ya kukata kwa simu hiyo. Yule kijana akageuka kwa ghafla sana na kuwatazama wale watu kwa pamoja kabla hajauliza swali la msingi kwa yule bwana. Nani amepiga hiyo simu? Amesema yeye amepata hiyo namba kibiashara zaidi na akaamua kutupigia sisi. Bila shaka ameipata kutoka kwa watu wetu tuliokuwa tumewasambaza au tuliowasambaza huko Tanzania. Amesema atatoa maelekezo akishapewa pesa. Baada ya mahojiano hayo, yule kijana wa kuitwa bosi akauliza kiasi cha pesa ambacho kinahitajika. Akaambiwa ni pesa ya Kimarekani dola 900,000. Mpe taarifa Moses haraka sana, wawasiliane na huyo mtu, lakini kumbukeni sijawahi kupata hasara. Aliongea hivyo yule kijana wa kuitwa bosi. Wale watu wawili walitoka mule ndani na kumwacha yeye pekee akiendelea kuzunguka zunguka ile sebule kama feni mbovu iliyokuwa na kasi ya kusuasua. Turudi Tanga. Huku Tanga watu sita wenye asili ya Kiarabu walikuwa wamekaa kwenye chumba kimoja kikubwa sana. Walionekana wakitafakari jambo, na jambo hilo lilikuwa ni la kibiashara. Mkuu wa kile kikosi kilichoweka kambi hapo, Bwana Abdul Salim, hakuacha kulalamika kuhusu kiasi kikubwa cha pesa alichoweza kukipoteza kwa yule binti. Pesa zile zilimuuma sana, akawa na hasira kweli kweli. Akawa na hasira ya kuingiza kiasi kikubwa cha pesa. Macho madogo kiasi, pua ndefu na nyembamba ambayo kila wakati hakuacha kuifikicha kama miwasho kutokana na uzidifu wa utumiaji wa madawa ya kulevya au mgonjwa wa kambaku. Sina imani na vikundi vya kimafia, Isaac. Vitu hivi mimi nilishawahi kuvifanya, nilishawahi kufanya navyo kazi kabla hata ya kuamua kujitoa na kuanzisha maisha yangu. Ni vikundi vinyang'anyi sana na vinavyomiliki roho ya kinyama sana. Hofu yangu Isaac ni kucheza pata potea, aliongea Abdul Salim. Hilo ni swala la msingi sana boss, lakini ni vyema tukafanya jambo jingine la kibiashara. Hili ni lazima lifanyike sasa. Haukufika mwisho wa kauli yake Isaac, simu yake kiganjani ikampa taarifa ya wito wa ujumbe mfupi wa maandishi. Aliusoma kimya kimya, kisha akawatazama jamaa zake, kisha akasema, Dili limetiki. Jamaa wanataka tucheze mchezo wa makubaliano, yaani sisi tukabidhi mzigo wao, watukabidhi pesa. Isaac alipomaliza kusema hayo, ile taarifa ya simu akampa kiongozi, na kiongozi naye akaipitisha kwa kila mmoja pale. Okay, tumeielewa hiyo message. Twende kwenye dili la pili la kibiashara, alijibu bosi mkuu Abdul Salim. Lazima tuwasiliane na kikundi cha pili kinacho kinzana na hawa tuliowapa hili dili ya kwanza. Nao tutawapa taarifa hiyo hiyo na pesa ile ile bila kuwa na mashaka. Sasa wapi mawasiliano yatapatikana? Hilo ndilo lililokuwa swali sumbufu sana kwenye vichwa vyao. Walikuwa na namba ya upande mmoja, lakini hawakuwa na namba ya upande wa pili.
Vichwa viliwauma sana, lakini iliwabidi waandae mbinu kabambe za kuwakamata wale watoto kabisa wawe nao mikononi ili wasiwe na mzigo mzito mbele yao. Katika jiji la Arusha majira ya usiku, ndani ya hoteli moja tulivu sana huko Sakina Hoteli. Hoteli hii ilikuwa ikisifika kwa uzuri wa huduma nzuri pia. Hii ilikuwa ikimilikiwa na wageni wawili ambao hawakuwa raia wa nchi hii ya Tanzania, na wageni hao walikuwa wakiishi ndani ya hoteli hiyo kwa mkataba wa uongo ndani yake, wakiwa na biashara waijuao wao wenyewe. Mikataba yao ilisomeka ya kwamba walikuwapo ndani ya nchi hii kwa ajili ya utalii, lakini pia wakiwa kimasomo vile vile. Walilipa hotelini hapo kwa muda wa miaka miwili, na hadi hapo tayari ulikuwa umekatika mwaka mmoja na miongo kadhaa. Hawakuwa kwenye utalii hata kidogo, japo walipenda kwenda mbuga za wanyama kutazama maisha ya wanyama na vinginevyo. Hawakuwa wakijifunza chochote kile, japo walipenda kwenda kwenye hifadhi binafsi na mahospitali mbalimbali kama wanafunzi wa kidaktari kutokea nchini Marekani. Hawa walikuwa ni watu maalum na pia wakiwa na lengo maalum. Kila siku walitakiwa kuhakikisha mienendo mizima ya wale vijana iko kinamna gani na itakwendaje, kwani hawakutakiwa kupotea wala kupata matatizo. Hapa lazima uchanganyikiwe tu. Hawa wanawahitaji wale watoto kwa gharama yoyote ile, lakini hawa wengine wapo nchini kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuangalia vijana wale wanaishi vipi. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba vijana wale wadogo walikuwa wakifanya biashara ya dawa hatari sana za kulevya, na walikuwa wakiletewa mizigo na watu maalum ambao wao waliwafahamu kama wafanyabiashara, lakini kumbe ndani yake walikuwamo pia katika uchunguzi kizaazaa hiki. Baada ya kila kitu kufanyika na kuwekwa mipango kabambe ya kuhakikisha wanawatia mikononi mwa wale watoto, Abdul alionekana akisema, hatuna upande wa pili hadi sasa. Hatuna jinsi zaidi ya kupambana na kilichopo hapa kwa kila hali, alisema Abdul Salim akiwa na vijana wake wakiwa tayari wana mpango wa kuwatia mikononi mwa wale vijana wadogo. Tayari mikononi mwao kulisheheni silaha za sumu isiyo na madhara ya kuua, bali kumlewesha mtu na kumpotezea fahamu. Hizo zilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kuvamia mahali na kuondoka na watoto hao. Itakuwa ni usiku kuwateka, na nadhani mnajua mahali wanapoishi wale vijana. Tumefanya uchunguzi na tumeshajua ya kwamba wanaishi chini ya lile jengo na wamechagua chumba kimoja tu ambacho wanalala kwa pamoja. Mnajua uwezo wao, mkiwakurupusha tu tayari tumeharibu dili, na litatugharimu sisi wenyewe. Umakini kwanza, alihubiri mbele ya vijana wake Abdul Salim, kisha akatoka pale na kwenda mahali palipo na utulivu, kwani kichwa chake kilikuwa kina mawazo lukuki. Chunguzi ziliendelea kwa watu wa siri waliopo huko jijini Tanga. Hawa walikuwa wakiwasiliana na wale wa Arusha kule Sakina, na wa huko pia wakiwasiliana moja kwa moja na wakuu wao huko nchini Marekani. Usiku huo kundi la wale wa Arabu lilipokuwa likijisukuma kuelekea mahali jengo lile la ghorofa lisiloisha ujenzi wake lilipo, huku wale watu wa siri maalum kabisa kwa ulinzi walikuwa kazini wakiendelea kutoa ulinzi kwa wale vijana bila vijana hao kujua kama walikuwa wanalindwa. Leo sina usingizi kabisa Idi, sijui ni kwa nini, aliongea Happy akiwa anajigaragaza pale chini ya uchago wake. Ondoa hofu dadangu, zile kelele za jana ndizo zinazokupa hofu kubwa sana najua. Unadhani labda na leo zinaweza kujirudia? Aliongea Idi akimtoa wasiwasi nduguye. Kimya kifupi kikapita baada ya maongezi yale machache. Hakuna aliyelala kabisa, japo kila mmoja alikuwa kwenye kinafasi chake cha kujilaza. Huko nje watu walishafika eneo husika pasi na wao kufahamu hilo. Msikilizaji, je, nini kitaweza kuendelea katika simulizi hii? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa Anko J. Simulizi inaitwa Kosa, na mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Ahmed Arjiriwa. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12.